Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ulinzi anayoendelea kutupatia katika maisha yetu. Kadhalika wewe mtazamaji unayetufuatilia kutoka hapa kanisani SUA katika mfululizo wa masomo mazuri ya Bobea Andikoni, na tukichimba na kuchimbua katika kitabu kizuri cha Joshua. Nikualike kwa siku hii ya leo tunapoenda kujifunza siku ambayo jua lilisimama. Siku ambayo jua lilisimama, na mwongozo unasema tupaswa kusoma Yoshua 10 na Yoshua 11. Lakini kabla yote utakuwa na walimu au wanafunzi au wanakikundi kwa siku hii ya leo. Nitakuwa na Eriko Sanga, tafadhali punga mkono. Nitakuwa na Tezira Mtaki pamoja na Petro Eric, bila kumsahau Mipawa Samuel. Na mimi mwenyekiti wa siku hii ya leo ni Jessica Mjema. Basi nikualike Tezira kwa kutupatia ombi la awali.
Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako na fadhili zako. Ni masaa mengine tena tunapoenda kujadili neno lako kwa njia ya lesoni. Tunajikabidhi mkononi mwako kuwa pamoja nasi, ukatulinda na kutuongoza. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Mwaka mmoja una siku ngapi?
365,
365. Kwa hiyo kwa maelezo hayo siku ina masaa mangapi?
masaa 24.
Masaa 24, na tumeyagawanya kwamba kuna usiku na mchana.
Ndio.
Basi kichwa cha somo kinasema siku jua lilisimama. Nikukaribishe Eriko kwa kutupatia utangulizi.
Basi nipende kualika kuchukua nafasi hii kukaribisha katika utangulizi wa somo letu ambalo nasema siku jua lilisimama. Na tukijikita katika kuitazama hii kitabu cha Yoshua sura ya 10 na 11 tunapata habari za Wagibeoni. Na ukiunganisha ukitazama somo lililopita tuliona Wagibeoni walifanya mapatano na taifa la Israeli, mapatano ya amani kwamba wasiweze kuangamizwa, waachwe wakiwa hai. Sasa Wagibeoni kwa sababu walifanya mapatano na wana wa Israeli, sasa Israeli ikiwa imekaa katika kule Gilgal, hawa wenyeji wengine wa Kanaani ambao walikuwa wanaishi Kanaani walipoona kana kwamba Wagibeoni wamewasaliti, wameacha kupanga vita pamoja nao kwenda kuwakabili Waisraeli, lakini wamefanya mapatano ya amani. Ndipo wanajikusanya karibia mataifa wafalme watano ambao wanaenda kupanga vita kuwakabili Wagibeoni. Na Wagibeoni wapata habari hizi, wanakimbia mbio kwenda kwa kina Yoshua kuwapatia habari ya kwamba kila ambacho kinaendelea katika yale mataifa ambayo yalikuwa yamepanga njama dhidi yao. Ndipo Yoshua na jeshi lake ambapo wanaamka siku ile na kutembea mwendo wa usiku mzima, na wanawafikia wale wafalme watano ambao walikuwa kujikusanya kufanya vita na Wagibeoni, wanawashambulia na kuangamiza. Na wakati wakiendelea na vita, ndipo tunaenda kuona namna vile ambavyo vita ilikuwa kubwa sana na ilikuwa imeendelea sana mpaka giza. Yoshua akaona kana kwamba muda ambao unaisha, alafu zeni hawajamaliza kazi ambayo walikuwa wanaendelea kuifanya kuangamiza hawa Wagibeoni, wenyeji wengine hawa ambao walikuwa kuwakabili Wagibeoni. Ndipo anaomba Mungu jua liweze kusimamishwa na pia kuangamiza hao ambao walikuwa wamesalia. Na ndipo Mungu anashusha mvua ya mawe pia nyingine kuangamiza ambao walikuwa mabaki, ambao walikuwa wamesalia, walikuwa wakiendelea kukimbia. Na ndipo Yoshua anaendelea mbele zaidi, anaiteka na miji mingine, anawaangamiza na kuwaua. Lakini katika Yoshua 11 pia tunaona mfalme Yabin anapoyasikia haya, anapopata habari hizi, anakusanya majeshi kutoka mashariki, kaskazini, magharibi kwenda kuikabili Israeli, akiwa amekusanya majeshi kama mchanga. Na Yoshua, Mungu bado anamwambia kwamba nimeshawatia mikononi mwako. Basi Yoshua akiamuka na majeshi yake, wanaenda kuangamiza, wanaangamiza wote, na pia anaiteka na miji mingine anaenda kuangamiza, ikiwepo miji ya Gaza na mingine ambayo ilikuwa katika ukanda ule wa Kanaani. Ndipo tunaona kwamba mataifa haya ambayo mataifa saba ambayo yaliambiwa, Yoshua aliambiwa na wana wa Israeli kwamba anapaswa kuangamiza, uangamivu ulikuwa unakamilika katika kipindi hiki ambapo Yoshua alikuwa anaitekeleza lile kusudi. Yoshua anarudisha heshima ambayo katika somo lililopita tunaona aliipoteza kwa kudharauliwa na wana wa Israeli, kuona kwamba amefanya mapatano na wenyeji wa Kanaani ambao sasa Mungu aliwaambia asifanye mapatano nao, lakini anarudisha heshima tena kuonekana kiongozi ambaye amesimama imara na hodari mbele za Bwana. Asante.
Asante, nikukumbushe tu kichwa kidogo cha utangulizi kilikuwa kinasema rehema katika hukumu. Rehema katika hukumu. Kuna maelezo nimeyapenda, ninatamani tushirikiane hapo. Anasema hata baada ya Mungu kutangaza hukumu dhidi ya mataifa hayo saba, hukumu zake zingeweza kubatilishwa ikiwa wangetubu. Hata baada ya kutangaza hukumu zake hadharani, ataghairi ikiwa watu watatubu. Ninapenda sana. Mfano amesema kipindi cha Yona, watu wa Ninawi walitangaziwa na Mungu alikasirika kwa kweli, lakini baada ya wao kutubu kwa dhati ya moyo Mungu akawasamehe. Kwa hiyo inanipa moyo na inanipa ujasiri kwamba Mungu anaweza akatusamehe.
Amina, amina.
Basi anasema ni kwa rehema za Mungu mtu yoyote kati yetu anaweza kupata nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Yesu. Basi nikukaribishe Tezira Mtaki kwamba Bwana aliwapigania Israeli. Karibu.
Asante mwenyekiti. Bwana aliwapigania Waisraeli. Tunaona Bwana anamwambia Yoshua maneno yafuatayo: usiwaache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako. Kwa hiyo Bwana anamhakikishia Yoshua kwamba atapata ushindi kwa sababu Bwana amekwisha kumpigania. Na tunaona baada ya wana wa Israeli kuanza kupigana na wale maadui zao, walishinda kwa kishindo. Mungu alishusha mawe, lakini pia hata wao walishiriki katika kupigana nao kwa upanga. Na majeshi mengi na askari wengi wa Waamori waliangamia siku ya vita. Lakini tunaona Yoshua anamuomba Mungu, akimwomba Mungu asimamishe jua, kwa sababu watu wanajeshi walikuwa ni wengi na muda unazidi kwenda, na endapo kama giza lingeingia pengine wangetoroka na wasiweze kuwaangamiza. Lakini Yoshua anamuomba Mungu asimamishe jua ili waweze kuwapiga Waamori. Na Mungu anafanya vile ambavyo Joshua amemuomba, hatimaye wale Waamori na maadui wa wana wa Israeli wanaangamia, lakini pia anawapatia ushindi wana wa Israeli. Na sio kila wakati kwamba Mungu anapotuhakikishia ushindi, anapotuambia kwamba atatushindia, basi sisi tukae pembeni. Tunaona wana wa Israeli, japokuwa Mungu alikuwa amekwisha tayari kuhakikishia ushindi, lakini wao pia walishiriki katika kupigana ile vita na hatimaye wakashinda. Kwa hiyo Mungu anapotuhakikishia ushindi, hatupaswi sisi kukaa pembeni. Nasi pia tunapaswa tushiriki ili tuweze kupata ushindi zaidi na jina la Bwana lipate kutukuzwa.
Amen.
Lakini pia sio kila wakati tunapomwomba Mungu atupatie ushindi basi atatupatia kwa wakati huo. Kuna maneno machache hapa nitayasoma, yanasema kwamba maadui tunaowadhania huenda nao pia wanamwomba Mungu awapiganie. Hatupaswi kumtazama Mungu apigane upande wetu kila wakati kwa namna tutakavyo sisi. Hatimaye tunapaswa kukabidhi vita kwa Bwana na kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, hata kama matokeo yake yatatofautiana na mitazamo yetu. Kwa hiyo kuna muda huenda tunatazamia kwamba Mungu tunatamani atushindie katika hili, labda pengine apige maadui zetu, lakini sio kila wakati kwamba Mungu atafanya hivyo, kwa sababu huenda hata pia maadui nao wanamuomba Mungu aweze kuwasaidia. Kwa hiyo tunapaswa tukubali matokeo yale ambayo yanatokea, ni mapenzi ya Mungu ameamua iwe hivyo. Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Asante, umenifanya nikumbuke kwamba tunapaswa tukubaliane na matokeo ambayo Mungu anatupatia. Hebu tufikirie tu kwa hali ya kawaida, yani tufikirie tu kwamba mzazi anaumwa au hauna ada, unapiga magoti, aidha unafunga, kwa hali zote unamwomba Mungu. Alafu majibu ya Mungu, aidha mzazi anakufa au unakosa ada kabisa, unapostpone mwaka. Jamani, kweli hapo utaelewa? Hebu nisaidie kuongea kwa sauti, sijakusikia.
Ya, kwa muda huo unaweza usielewe, ila baadaye utaelewa, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Nadhani Yusufu alielewa zaidi pale ambapo mwisho wa maisha yake ulipofika, ndio alielewa kwa nini yalitokea yale. Asante.
Amen.
Ya, nimependa kuna maelezo anasema sisi pia tunaweza kuomba kwamba Mungu atupiganie vita dhidi yetu, shetani na sisi wenyewe, kwa kuwa ametuahidi ushindi katika jina lake. Na Tezira akasema hatupaswi kumtazamia Mungu apigane upande wetu kila wakati kwa namna tunavyoona sisi. Hatimaye tunapaswa kukabidhi vita kwa Bwana na kuomba mapenzi yake yatimizwe, hata kama matokeo yake yatatofautiana na matarajio yetu. Ni Yeremia 29:11 anayesema, natazama na yajua mawazo Ninayowazia ninyi. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya, kabla sijakukaribisha Petro Eric kwa ajili ya maelezo, tunachopaswa kufanya sisi wanadamu ni kujiachilia mikononi mwa Mungu, kwamba mapenzi yako yafanyaje?
Yatimizwe.
Japo kwa kweli kuna wakati ni ngumu, ila tunapaswa kujifunza kujiachilia kwamba mapenzi yako yatimizwe. Na tukijifunza kufanya hivyo, basi itatupatia ujasiri hata kuishi haya maisha tukiwa na amani.
Amen.
Karibu Petro Eric, nguvu za farasi.
Katika fasili mwandishi anasema nguvu za farasi. Tunaona kwamba majeshi ambao waliungana kuja kupigana na Israeli na walikuwa ni wengi, wanasema ni kama mchanga ambao ulio wa ufuoni mwa bahari. Kwa hiyo ilikuwa ni jeshi kubwa na walikuwa na magari lakini na farasi. Lakini unaona maagizo ya Mungu kwamba hivyo vitu vyote waviangamize. Na farasi ilibidi wakatwe ile mwandishi anaita kama kano au mishipa ya miguu ya huku chini. Ilibidi ikatwe. Na farasi akikatwa kile anakuwa afai tena kwa shughuli za vita, na magari kuchomwa. Kwa hiyo vyote hivi tunaona kwamba Mungu kwa nini asiache labda hivi vitu vije kuwa msaada baadaye. Lakini tunaona kwamba ukisoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 20 na ule mstari wa 5, neno la Bwana linasema kwamba linasema Zaburi 20:5 linasema kwamba na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu, Bwana akutimizie matakwa yako yote. Mstari wa 6, sasa najua ya kuwa Bwana amuokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Na la 7 napomalizia nasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwamba watu hawa wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, kwa sababu wanaona katika vita farasi na magari itawasaidia kupigana vizuri na kushinda. Lakini Mungu hapa tunaona kwamba anaamuru hayo magari na farasi viangamizwe ili tumaini lao lote liwe kwake. Kwa tunaona kwamba Mungu anaondoa ile kama anaondoa kama tatizo ambalo baadaye huenda lingekuwa kwa Israeli kwamba waanze kuto kumtumainia Mungu na wakatumainia zile zana za vita ambazo walikuwa nazo. Kwa hiyo Bwana akaamua farasi waangamizwe na farasi wakatwe hiyo mishipa na magari yachomwe ili tumaini libaki kwa Bwana. Ndivyo maelezo ya siku ya fasili. Asante.
Amina.
Kwa sasa tungeweza kusema nguvu ya nini? Nguvu ya mali, nguvu ya utajiri, nguvu ya akili, nguvu ya pesa.
Nguvu ya pesa.
Hiyo imekaa poa sana.
Yes.
Nguvu ya pesa, lakini pia nguvu ya kibali, unaelewa?
Naam, naam.
Kwamba watu wanaringia vile walivyo navyo. Lakini ushindi kwa Yesu hauangalii, hakuna factor kwamba lazima kuna factor fulani ziwepo ili mtu ashinde. Hapana, Mungu anatamani ashinde na utukufu. Tukishinda sisi, utukufu unamrudia yeye. Anasema Mungu anataka kuwapa watu wake aina tofauti ya ushindi. Anataka kufanya yasiyotazamiwa kabisa kwa ajili ya watu wake. Anasema hata hivyo Mungu hafuati kanuni wanazofuata wanadamu. Unajua kuna principle of success, unazielewa?
Yeah.
Uamke asubuhi, take note, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kila mtu ana principle zake of success, lakini anasema Mungu hafuati kanuni wanazofuata wanadamu. Watu wake wakati fulani hufanya mambo ya kushangaza ambayo yanaweza kuelezwa tu kwa kuamini kwao katika Mungu na mipango yake. Nimeshawahi kusikia mtu fulani akishuhudia kwamba baada ya kumwelewa Mungu juu ya matoleo, alienda kutoa zaka na sadaka ya ng'ombe zake zote. Alikuwa ni Mmasai yule mtu. Jamii haikumuelewa. Yaani Mmasai atoe ng'ombe apeleke kanisani. Haikumuelewa, lakini ni yeye ambaye baadaye watu walikuja kusema, kumbe ni mpango wa Mungu. Kumbe ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata sisi wakati fulani Mungu hataki tujitumainie kwa vile ambavyo tunavyo. Anataka tumtumainie yeye ili aweze kutushindia. Nikukaribishe Brother Mipao kwa ajili ya mamlaka kamili juu ya asili.
Asante. Katika kipengele hiki Mara nyingi watu wamekuwa wakijiuliza ya kwamba huu ulimwengu umekuwepo, yani namna gani ulimwengu umekuwepo, na kumekuwa na nadharia mbalimbali ama theology ambazo zimekuwa zikijaji au zikija na hoja ya kwamba yumkini ulimwengu umetokea tu sehemu fulani. Zipo nadharia kadha wa kadha, lakini kuna ukweli ambao unaonyeshwa katika kitabu cha Biblia, ambacho kitabu hiki kinaonyesha asili pekee ya mamlaka kamili ya asili, ya kwamba yupo ambaye ana mamlaka ya asili. Na katika Biblia, katika kisa ambacho tunakisoma cha Yoshua na muungano wa Yoshua wa Israeli pamoja na Gibeoni, katika wakati ambao Yoshua ni kiongozi, tunaona pia Mungu anajitokeza na kujionyesha ya kwamba yeye ana mamlaka juu ya asili zote. Moja ya kitu ambacho ni cha asili ambacho huwa tunakizungumza au tunakiona ni jua. Kuna mwanga, mwangaza, jua, mwezi, kuna nyota, kuna mimea, kuna viumbe wote wa majini na wa nchi kavu, wanadamu halikadhalika. Lakini katika tukio la ajabu ambalo linaonekana kuwa ni tukio ambalo ama kweli Mungu ni Mungu wa mamlaka zote, ni pale ambapo alipolisimamisha jua. Kama ambavyo wenzangu wametoka kuelezea ya kwamba hii inaonyesha ya kwamba Mungu ndiye ambaye ana uwezo wa asili, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyeviumba hivyo vitu vyote ambavyo tunaviona sisi ni vya asili, lakini kwake kuna mamlaka. Na kitu hicho pia kinatoa mawazo kwa, au kinatoa fikra, tunasema kinadadafua uelewa wa wale ambao Wakanani ambao walikuwa wanategemea jua ya kwamba ni Mungu wao, kwa sababu zamani walikuwa wanaabudu miungu kama jua, miungu kama mwezi na miungu mingine. Kwa hiyo Mungu anaonyesha ya kwamba yeye ni mkuu kuliko hiyo miungu ambayo walikuwa wanaitumainia. Kwa hiyo kitendo cha jua kusimamishwa na Mungu wakati ambao Yoshua anaomba kwa Mungu na Mungu akamjibu. Kwa hiyo kulionyesha ya kwamba Mungu ana mamlaka makubwa sana juu ya asili. Na kitu ambacho pia tunapaswa kujifunza zaidi na zaidi ni kwamba hata Yesu alipokuja ulimwenguni pia alitoa miujiza mingi mpaka kufufua watu. Ni jambo ambalo hapana mtu yeyote ambaye anaweza kufanya hivi. Kwa hiyo Yesu inatuashiria kwamba naye pia ni asili ambayo ni Mungu. Kwa hiyo tunapokuja kujifunza katika maandiko tunagundua ya kwamba hata Yesu ni nani? Ni Mungu. Japo maandiko kadha wa kadha ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, ile sura yote mpaka mstari wa 13, utagundua ya kwamba hata Yesu pia alikuwepo katika kuumba asili. Kwa hiyo hata Mungu, hata Yesu pia alionyesha vitu ambavyo vya asili na alivifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ndiye Mungu ambaye anaweza akawa na mamlaka juu ya asili mbalimbali. Ndivyo ambavyo tunapata kujifunza katika kipengele hiki. Asante.
Wakati unazungumzia miungu nikakumbuka kipindi cha Ninawi. Mungu alikuwepo pale ni Mungu gani? Waninawi walikuwa wanaabudu Mungu samaki, lile samaki lililomeza Yona ndio alikuwa Mungu wa nyakati zile. Kwa hiyo Mungu anatumia asili kutufanya sisi kuelewa. Ninampenda sana anaposema kila muujiza aliyoufanya Yesu ulikuwa kwa ajili ya kuwasaidia watu kujibu swali kubwa kuliko yote. Je, yeye ni nani? Unajua mwanamke yule aliyetokwa na damu kwa miaka mingapi? 12 ni tofauti na yule ambaye aliponywa upofu wake kwa kupakwa matope. Ni tofauti na yule ambaye alifufuliwa. Kila mmoja ana namna anavyomuelewa Mungu. Lakini hii yote imeandikwa au inatufunulia au kutuonyesha kumuelewa Mungu. Brother Mipawa, kabla sijakukaribisha tena kwenye msaada wa kimbingu, naomba nisome haya maelezo ya awali kwenye mamlaka kamili juu ya asili. Anasema Biblia inamuonyesha Mungu kuwa mwenye mamlaka kamili juu ya asili. Viumbe viko chini ya mamlaka ya muumba wake. Mungu hafungwi na sheria za sayansi kama tunavyozielewa.
Naam.
Jua ambalo tamaduni nyingi za kale liliheshimiwa sana kama Mungu lilikuwa tiifu kwa Mungu wa Israel.
Naam.
Nimependa kwamba Mungu hafungwi na sheria sayansi kama tunavyoweza kuona sisi wanadamu. Karibu Brother Mipawa kufahamu msaada wa kimbingu.
Asante. Na katika kipengele hiki tunapata kuona tu jinsi ambavyo Wagibeoni walivyotetewa na Mungu. Na hapa ama kweli tunaona kwamba Mungu alipotoa msaada, hapa tunazungumzia msaada wa kimbingu. Yale mawe, kusoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 10 na ile kifungu cha 11, utapata kuona ya kwamba kuna mawe ambayo yalishuka kutoka juu, mawe ya barafu ambayo yalifanyaje? Yaliwaponda Wakanaani, Waamori na kuwaua. Na katika lile tukio inaonekana kwamba waliuawa watu wengi zaidi kuliko wale waliouliwa na Waisraeli. Na hapa tunajifunza nini? Ya kwamba kuna nyakati katika maisha tunakosa nini tufanye. Tunafika katika hatua ya mwisho. Kwa hiyo kuna Mungu anaweza akatuvusha kwa namna ya kipekee sana kama ambavyo alivyoangamiza hawa. Kulikoni na idadi ile ya watu ambao Waisraeli waliwaua wa Kanaani. Lakini pia tunakuja kuona tukio la ajabu kabisa la jua kusimama. Huu ni msaada pia wa kimbingu ambao Yoshua aliuomba utokee ili kukamilisha kazi ambayo ilikuwa ikimkabili ya kuangamiza Wakanaani ambao walikuwa juu yao. Kwa hiyo msaada wa kimbingu unaweza kutafsiriwa katika mazingira tofauti tofauti pale ambapo mwanadamu anafikia kikomo cha yeye kufanyaje, kufanya kitu kwa ajili ya kujinasua yeye mwenyewe au kwa ajili ya wengine. Ndiposa Mungu anatoa msaada kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Asante.
Mungu anatoa msaada kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amina.
Anasema muujiza huu ulikuwa mkubwa, unashuhudia kwamba uumbaji uko chini ya udhibiti wa Mungu. Jamani, sisi sote tulisoma sayansi darasa la ngapi? La 5 ile. Ulikuwa unaangaliwa afu unaambiwa kweli una kila sababu. Si kweli historia inasema tumefanana na sokwe. Nyewe mnalizungumziaje hilo? Kwamba tumefanana na sokwe.
La kufanana soko? Hapana, sio kweli.
Ila si ulikuwa unaamini, ulikuwa unajibu mtihani kwamba sasa hivi kurudisha ule mtihani hautaujibu tena.
Nilikuwa najibu mtihani. Ya, bila shaka.
Asante sana, ninajaribu tu kufungua na kutanua akili kwamba sayansi ina vitu vingi. Kuna mmoja akasema kwamba kwenye theory zake kwamba kwa nini twiga ana shingo ndefu? Sijui ilikuwa ni mazingira, akapanda akapandisha, mwisho wake akawa na shingo ndefu. Lakini kuna katuni tulikuwa tunaziangalia zamani zinakupa sababu kwa nini chui ana madoadoa, kwa nini simba sauti yake ina nguru, kwa nini ngedere anaruka juu ya miti, vitu kama hivyo. Lakini hatimaye ni uongo, tunakuja kukiri kwamba ni Mungu ambaye ameumba. Anasema watu wa maombi ni watu wenye nguvu. Ni nukuu ambayo nimeisoma hapa kwenye msaada wa kimbingu. Hatuwezi tukamwachilia tu Mungu kwamba ulisema kwamba utafanya, sasa fanya, alafu unaenda unalala. Mungu ulisema nitafaulu, sasa fanya, alafu unategemea kufaulu. Mungu ulisema nitakuwa kichwa na wala sio mkia. Mungu ulisema hiki. Kwa hiyo tunadai tu ahadi, lakini tunasahau kwamba tunapaswa kuwajibika. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwajibike na tuone mkono wake, ili tutakapofanikiwa utukufu umrudie yeye. Kuna maswali nimeyapenda hapa, natamani tupate majibu kwa haraka kidogo. Kwa nini Mungu anawaokoa Wagibeoni ingawa walikuwa miongoni mwa mataifa 7 ambayo wangeangamizwa kabisa? Kwa nini anawaokoa?
Asante. Katika kipindi kile ambapo tunaona Wagibeoni walifanya mapatano na Israeli kukubali kumtumikia Mungu ambao wanamwamini wana wa Israeli. Na ukumbuke kwamba Wagibeoni walikuwa ni waabudu sanamu na waabudu miungu ambao walikuwa wanaabudu jua, mwezi na miungu mingine ambayo ilikuwepo kule. Hasa hao Wagibeoni kwa kuona matendo makuu ambayo Mungu alikuwa ameyatenda katika Ai na Yeriko, wakaona hakika huyu Mungu wa wana wa Israeli ni Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa. Ndipo akafanya mapatano ya amani ya kuweza kumwabudu Mungu, kumchagua kumwabudu huyu Mungu ambaye walikuwa wanamtumikia wana wa Israeli. Ndio maana Israeli iliendelea kuwaweka hai. Hata baadaye ukisoma ukiendelea katika visa vya mbele pia tunaona ndio walikuwa wahudumu katika hekalu, walikuwa wakichanja kuni pia. Umeona? Hayo yote ni kwa sababu walikubali kumtumikia Mungu, ndipo wakapewa nafasi ya kuweza kuhudumu hekaluni mwa Mungu, ya kuweza kusogea karibu pia na Mungu zaidi, waweze kumfahamu Mungu zaidi. Asante.
Ya ulivyosema walikuwa wahudumu wa hekalu, nikakumbuka hapa mbele anasema karne nyingi baadaye wana wa Gibeoni walirudi pamoja na Nehemia kusaidia kujenga upya Yerusalemu.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo walitumika pia.
Naam.
Tezira, je, jua kusimama kwa takriban siku nzima kunasema nini kuhusu mamlaka ya Mungu juu ya asili?
Kiukweli ni kitu cha kushangaza kuona jua linasimama, lakini hiyo inatuonyesha kwamba Mungu ni muumbaji. Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Na ndio maana wakati Yoshua anamwomba Mungu asimamishe jua ili wapate muda mrefu wa kuwapiga Waamori, Mungu alifanya hivyo, alisimamisha jua. Kuonyesha nini? Kwamba yeye ndiyo pekee muumbaji wa hicho kitu, na ndio maana kikamtii kwa kusimama. Lakini pia tunaona Mungu anashusha mawe kuwapiga Waamori. Sio kitu cha kawaida kuona mawe yanashuka, na kwa nini awapige wao tu yasiwapige wana wa Israeli? Yaani inaonyesha ni jinsi gani Mungu alivyo ni muumbaji, ni Mungu mwenye uwezo, na ndio maana aliamua kushusha mawe na alisimamisha jua kwa ajili ya kuwapatia ushindi wana wa Israeli. Asante.
Hebu tufikirie pamoja, yale mawe yalikuwa tu, yani yaliambiwa na Mungu kwamba hapa umpige mtu fulani peke yake, yani ilikuwaje? Hebu tujaribu kuchakatua akili.
Na ukijaribu kufikiria katika mafikara ya kibinadamu utaweza kugundua tu ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye ambaye ana uwezo huo wa kufanya. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukafanyaje, tukajua, tuna kikomo ndio, tukaelewa zaidi ya kwamba ilikuwaje.
Sawa, ameniziba mdomo, amesema akili zetu zina kikomo, ila mi ningetamani kujua kwamba yale mawe yalikuwa ni direct, direct, direct kwa wale maadui. Hiyo imekaa vizuri. Petro, ni aina gani ya mwitikio umeona kutoka kwa familia, marafiki au wafanyakazi wenzako wakati Mungu unapochagua kumtii Mungu?
Asante. Siku zote unapochagua kumtii Mungu kunakuwa na matokeo kwa jamii inayokuzunguka. Nikichukulia mfano mimi mwenyewe nilipoamua kuifuata kweli ambayo niliweza kuisikia, nilikuwa kinyume na familia nzima na jamii. Kuna ndugu yangu ambaye naye ameamini ukweli niliouamini sasa, ananiambia mimi nilikuwa ni mmoja wao ambao nilikuona kama umepungukiwa akili, yani kama vile umechanganyikiwa, na nilikushangaa sana, lakini leo naamini ya kwamba ulifanya jambo la kishujaa sana. Kwa wakati ule alinichukulia kama nimechanganyikiwa, kama chizi. Hata wazazi waliona kama huyu mtoto hebu labda ana shida. Na ilifika wakati jamii nzima ilikuwa kinyume. Na hiyo pia tunaona hata kwa Gibeoni walipoamua kumkubali Mungu wa mbinguni kwamba ndio ana nguvu na anatawala, basi wale wafalme wengine waliokuwa wanakaa katika ile nchi ya Kanaani ikabidi wawe kinyume chao na wakapanga kuja kuwapiga. Lakini kwa sababu waliamua kwa upande wa Mungu, tunaona Mungu akawapigania hata jua likasimama. Kwa hiyo niseme hayo, asante.
Asante. Hebu kwa haraka kidogo kila mmoja achangamshe akili kwa kusema Mungu amefanya sehemu gani katika asili, ni muujiza gani unaokumbuka ambao Mungu ametumia asili kutatua matatizo ya watu wake? Mimi nakumbuka kupiga mwamba kutoa maji. Wewe.
Maana jangwani.
Maana wewe.
Lakini pia moto kushuka kutoka mbinguni kuangamiza Sodoma na Gomora pia.
Sawa,
Hata gharika ilikuwa muujiza wa kipindi chake.
Tezira.
Maana amezungumza mengi.
Sawa. Tezira amehitimisha kwa kusema yamezungumzwa mengi. Basi kichwa cha somo kilikuwa kinasema siku ambayo jua lilisimama, na tulikuwa tukijadili juu ya Yoshua 10 na Yoshua 11. Mungu na akubariki sana kwa kuwa umekubali kuwa nasi tangu mwanzo mpaka sasa tunapotamatisha kwa maelezo haya. Anasema hata hivyo, katika hali ambazo Mungu hajaahidi ushindi kama vile migogoro ya kijamii au kati ya watu, tunapaswa kubaki kuwa wanyenyekevu na kumtumaini Mungu kuamua kilicho sahihi. Hata katika migogoro ya kijamii, ninasisitiza, hata katika migogoro ya kijamii. Tuna migogoro mingi katika jamii, migogoro ya kisiasa, migogoro ya kifamilia, migogoro fulani tu kwa ajili ya watu fulani kutaka maslahi na kadhalika. Mungu ametuambia sisi ambao tunamfahamu na sisi ambao tumefanikiwa kusikiliza kipindi cha siku hii ya leo, amesema kwamba tunapaswa kubaki kuwa wanyenyekevu na kumtumaini Mungu kuamua kilicho sahihi kwa ajili yetu. Kwa hiyo katika yote tunayoyafanya, Mungu na atusaidie. Lakini katika asili tunazoziona, Mungu pia atusaidie kuzifahamu hizo asili.
Amen.
Ninatamani Tezira aseme neno kabla sijamkaribisha Mipawa kutupatia ombi.
Asante mwenyekiti. Ninachotaka kusema ni kwamba tunapoamua kumtegemea Mungu tumtegemee kisawasawa, lakini tunapomtegemea tusiamini kwamba 100% tunachokihitaji kwa wakati huo Mungu atatutimizia kwa wakati huo, bali kuna wakati mwingine Mungu anaamua kukaa kimya, lakini tunamtegemea kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ana nguvu na atatushindia kwa kila jambo. Kwa hiyo tunapomtegemea tumtegemee Mungu tukiamini kwamba Mungu wetu ni mkuu na atatusaidia kwa kila jambo. Lakini sio kila wakati ambao wewe unahitaji Mungu akusaidie kwa sasa basi Mungu atakusaidia kwa wakati huo, bali Mungu ni mkuu na anayo mengi ambayo anatazamia kwetu na atatutimizia sawasawa na mapenzi yake. Asante.
Asante, umenifanya nifikirie kwamba hivi maombi yote ambayo ninayaomba Mungu angekuwa anayajibu ndio, hivi ningekuwa wapi? Unajua kuna wakati nisha kuomba gari. Sawa, nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia hapa SUA, na tuko na Bobea Andikoni, kitabu cha Yoshua. Nikualike tena kwa wakati mwingine utakapokuwa nasi, na nimualike Mipawa kwa ajili ya kutupatia ombi.
Na tuombe. Baba mwema mtakatifu ishiye mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tumeanza vipindi hiki. Tunakushukuru kwa sababu umeongoza watumishi wako kuweza kutafakari na kuweza kusema kile ambacho umeongoza kusema. Na kuomba na kukusihi Mungu, yule ambaye alikuwa anafuatilia kutokea huko mbali, ukaweze kumsaidia pia, ili akaweze pia kuona ya kwamba kuna haja ya kugundua ya kwamba wewe Mungu ni Mungu mkuu, na ya kwamba mamlaka zote na asili yote iko mikononi mwako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wote ambao walikuwa wanafuatilia, lakini zaidi ya yote Mungu tupatie Roho yako Mtakatifu tukaweze kuyatenda yaliyo sawa na mapenzi yako. Neema yako inatosha, mapenzi yako yatimizwe, kwani nimeomba kwa kuamini ni katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amina.
Amina. Tazama, najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Hivyo tukubali na tumruhusu Yesu atawale maisha yetu. Mungu na awabariki.
Amina.